Wa vitambulisho vya taifa NIDA hapa Isuto. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutengenezea vitambulisho zaidi ya 365,222. Sasa Chunya peke yake vitambulisho 41,842 tunazindua kwa niaba leo hapa Isuto. Kyela vitambulisho 46,961, Mbarali 72,421, Mbeya vijijini 99,184. Yani wao ndo wa mabingwa wa vita na tumekuja kuzindulia huko. Makofi mengi sana wana Mbeya vijijini. Lakini Mbeya mjini 33,020, Rungwe 71,794. Kwa hiyo baba lao Mbeya vijijini. Hongereni sana. Kila mmoja pewe kitambulisho chake.
Asante mkuu wa mkoa.
Wamekaa muda mrefu sana wananchi wakisubiria vitambulisho. Serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kukidhi matakwa ya Watanzania, kiu yao ya muda mrefu. Vitambulisho vimepatikana. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba wekeni utaratibu, kila kata tukagawe vitambulisho kwa kushirikiana na waratibu elimu, watendaji wa kata na timu yote ya kata kushirikiana na mheshimiwa diwani waweke utaratibu na siku zipangwe ratiba. Ratiba ya kugawa vitambulisho Isuto ni tarehe fulani, ratiba ya kugawa Iyunga Mapinduzi tarehe fulani, Ilembo tarehe fulani, Shizuvi tarehe fulani. Kwa hiyo wekeni ratiba ya kugawa hivi vitambulisho haraka iwezekanavyo. Na mimi niseme tu kwamba kila mkuu wa wilaya anatakiwa akazindue ugawaji wa vitambulisho kwenye wilaya yake na akagawe hivi vitambulisho vyote viishe, kila Mtanzania awe na kitambulisho chake. Vitambulisho 360,000 na kitu ni vingi sana. Kwa hiyo ni vyema vyote vikagawiwa haraka. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wote kushirikiana na wakurugenzi, gaweni hivi vitambulisho haraka ili Watanzania waweze kupata vitambulisho wa mkoa wa Mbeya.
Kwa majina naitwa Alavia Michael Mtalima, ni afisa msajili mkoa wa Mbeya, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Asanteni sana Shukrani sana. Mheshimiwa Mkuu, nawe toa tamko.
Siku ya leo kama mlivyosikia, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya amezindua rasmi upokeaji wa vitambulisho vya Taifa, na tumepata bahati ya kuja katika kata ya Isuto ambayo iko katika halmashauri ya Mbeya Vijijini, lakini ningependa kwamba kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya wajitokeze, waende kwa wingi katika ofisi zao za kata ili waweze kupata vitambulisho vyao.
Isuto oye! Kama alivyosema mkuu wa makamu ni hivyo hivyo. Nawashukuruni sana wana Isuto kwa ukarimu huo na naahidi tutarudi tena. Asanteni.
Kama mkuu wetu wa mkoa alivyosema, kwa mkoa wa Mbeya pekee yetu tumeweza kupata vitambulisho zaidi ya 360,000 ambao vimekuja, lakini kwa wilaya ya Mbeya Vijijini peke yake leo tumeweza kutoa zaidi ya vitambulisho 99,000. Maana yake ni nini? Vitambulisho hivi ni vingi sana, na yote tunaweza kusema ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tukisubiria na wananchi walikuwa wanasubiria kwa hamu. Basi mwaka huu tumepata nafasi kwa mkoa wetu wa Mbeya kupata vitambulisho. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, tujitokeze kwa wingi, twende tuvichukue vitambulisho hivi. Lakini pia niweze kutoa angalizo kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba vitambulisho hivi safari hii havitakaa moja kwa moja katika ofisi za kata.
Ngoma ziendelee, burudani iendelee mpaka
Kwa pindi unaposikia kwamba vitambulisho vimetoka, fika uchukue. Mamlaka ya vitambulisho itaenda kuvikusanya ili viweze kurudi katika ofisi zetu. Kwa ombi langu ni kwamba sasa hivi vimetoka, tuende tuvichukue kwa wingi na hatimaye tuweze kufanya kazi.
Kamati ya ufundi, mvua isinyeshe.
Nashukuru ndugu mliopambana na hivi vitambulisho. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana. Kwa mfano, umeenda dukani, unatafuta mbolea, unatafuta simu, unatafuta bidhaa mbalimbali, wanakuuliza namba ya NIDA. Lakini tunashukuru kwa leo kwa kutupa hivi vitambulisho. Tunasema Mungu awabariki, awazidishie hekima na maarifa ili siku nyingine muweze kutupigania.